Karibuni sana. Kama alivyosema Mevin ambaye ni business manager wangu, nimewaita hapa kuzungumza na nyinyi mawili matatu, lakini lengo kubwa hasa ni album. Natoa album tarehe 28, ambayo kwa maana ya siku ya kesho tarehe 28 April. Album yangu inaitwa Let Love Lead. Ina nyimbo 14. Nyimbo ya kwanza ambayo tayari imetoka inaitwa Say Yes, ambaye nimemshirikisha Harmonize humo ndani, tayari imetoka. Nimeshirikisha wasanii tofauti tofauti, lakini hiyo ndio kama key song ya album ambayo tayari imetoka. Nimefanya na wasanii tofauti kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Nigeria na South Africa. Kwa Tanzania nimeshirikisha Harmonize, Ibraah, kuna Fina, kuna Dayo, Lord Music, Mr Blue, Country Wiz. Yes, hao ndio nimeshirikisha kwa Tanzania. Uganda tuna Spice Diana, tuna Jovio kutoka Kenya, tuna Bruce Melodie kutoka Rwanda, kwa maana hiyo hapo nakuwa nimekamilisha East Africa. And then tuna Singa kutoka Nigeria, tuna Skales kutoka Nigeria, tuna J Wills kutoka Nigeria, tuna Sot Young S kutoka Nigeria pia. Tuna Maudielka kutoka Ufaransa na Leon Lee kutoka South Africa. Yes, hao ndio wasanii ambao wapo kwenye albamu yangu ambayo ina ngoma 14 inaitwa Let Love Lead. Kuanzia usiku wa leo saa 6 usiku itaanza kupatikana kwenye digital platforms zote. Nadhani hilo ndio kubwa zaidi ambayo nimeleta hapa. Album itaanza kupatikana kwenye digital platforms zote, so kuanzia muda si mrefu tutashare tracklist pamoja na cover, na ikifika saa 6 unaweza ukastream nyimbo popote pale ulipo duniani. Yeah, we're good to go. DJ7 Worldwide, Let Love Lead album ambayo ni album yangu ya tatu. Ni hayo tu.
Okay, sawa. Labda album production ikoje? Imetumika na producers kutoka hapa hapa Tanzania na labda umechanganya na kutoka nchi zingine, kama ulivyosema umefanya kazi na wasanii kutoka nchi tofauti tofauti. Vipi upande wa production, ni hapa hapa tu nyumbani au?
Yes, kuna nyimbo baadhi, asilimia kubwa album ameplay part kubwa B-Boy kutoka pale Konde Gang. Ameplay part kubwa sana, lakini kuna Sugar kutoka Nigeria ambaye ameproduce ngoma yangu inaitwa Lost in Love ambayo nifanya na Singa pamoja na Bruce Melodie kutoka Rwanda. Kuna jamaa anaitwa Gashos, producer kutoka South Africa, ameproduce nyimbo yangu mimi na Leon Lee. Kuna Gachi B ameproduce pia. Yeah, asilimia kubwa ni producers wa hapa hapa. Lakini hao wasanii ni Gashos pamoja na Sugar ndio producers kutoka nje ya nchi.
Okay, sawa. Kwa hiyo ni DJ7 under Konde Gang au ni wewe mwenyewe tu kwenye album hii?
DJ7 kama mimi ni DJ, ni mfanyakazi wa Konde Gang kama DJ official Harmonize, lakini mimi sijasainiwa kama msanii. Ndio maana hata ukiangalia cover yangu ya press au vitu vingi vingi ambavyo nilikuwa nikifanya, hauoni logo ya Konde Gang, kwa sababu logo ya Konde Gang ni kampuni ambayo inajiendesha kibiashara, siwezi kuitumia tu. So ningekuwa niko signed hapo, ungekuwa unamuona Mchopa au unamuona Jembe hapa, lakini they support me 100%, na ndio maana unaona hata ngoma ya kwanza imetoka nimeshirikisha Konde Boy, na it's a blessing unajua kufanya ngoma na Konde Boy tena kwa kiwango kile. Yeah.
Kibiashara sasa ikoje kati yako na Harmonize kwenye hii ngoma ambayo pia tayari ishatoka?
Yeah, we all benefit. Kama msanii yoyote ambaye mimi nafanya naye ngoma, tuna split sheet ambayo anakuwa na haki zake kwenye ngoma kwa maana ya kwenye publishing pamoja na sound record. So Harmonize pia ana benefit pia ana percent zake kwenye hiyo ngoma. Yaani inapokuja kwenye mziki hapo inakuwa ni biashara, haiwezi tena kuwa kiushikaji. Yeah.
Seven, hongera mzee wangu.
Asante sana.
Inakuwa ni albamu yako ya kwanza, right?
Kwa official ni yani ambao unaona kama imetoka kwa maana ngoma zote tayari unreleased. Ni kaya ya kwanza, lakini hizi nyingine zote zilikuwa zinatoa labda ushatoa labda nyimbo single single, unaongeza nyimbo mbili inakuwa kama album, lakini kwa mara yeah.
Kwa nyimbo hata kadhaa. Okay, swali langu ni kwamba tunajua wewe hauimbi.
Yes.
Yes. Huenda labda kuna Tutavisikia kwenye ngoma na vitu kama hivyo. Mimi naenda direct kwamba wewe unaenda kwa msanii unampa idea ya wimbo, au umeenda tayari umeandika wimbo, au ni msanii unamwambia vipi, yani mnafanya collab. Let's say hii ya Skales au labda ya Singer. Unamwambia idea, mimi nataka wimbo uwe hivi, au unakuwa tayari umemwandikia mistari, au yeye anaandika kila kitu yani. Na je, kwenye hizi nyimbo zote umefanya hivyo au imekuwaje? Labda tupe utaratibu wewe wa kufanya nao kazi, umeandika, ameandika yeye, umelipa, labda imekuwaje?
Mara nyingi inakuwa kwamba tunakubaliana kufanya wimbo. Tunakubaliana, sasa kwenye wimbo unafanyikaje? Kuna wasanii ni waimbaji wazuri lakini sio waandishi. So hapo tunaweza kumuita mwandishi akaandika nyimbo then tukarekodi. Kuna wasanii mwingine ni mwandishi mzuri tu. Mkishakubaliana kufanya wimbo, tunakubaliana tuimbe side gani ya nyimbo. Kwanza tuweze ikapigwa kwanza beat, kwa sababu huwezi kusema tunaimba heartbreak song na kati hujasikia hata beat yenyewe itakuwaje. So producer kwanza anapiga beat, msanii akisikiliza anaona hapa ni kitu gani, message gani tunaweza tukadeliver. So tunashirikiana. Okay, kwamba kwenye beat ya hivi nadhani tukideliver tunaimba mapenzi labda kuhusu ndoa, kuoana, tunaimba heartbreak, tunaimba kupenda sana ama engo gani. Tukishakubaliana kwenye hiyo ndio sasa tunakuja kwenye uandishi, either kuna mwandishi ama msanii mwenyewe anaimba, lakini idea ya beat mara nyingi huwa inatoka kwangu. Yaani mimi huwa nampigia producer nasema tutengeneze mziki wa aina fulani. Tukishatengeneza hiyo beat ndio namfuata msanii, bwana na beat yangu hii hapa ni noma sana, au nakuwa na beat tatu. Hebu kama tuone kama tunaweza tukapata kitu chochote kwenye, akisikiliza anachagua moja hapo. Yaani 95% ya nyimbo ambazo mimi nazifanya, idea ya beat inatoka kwangu. Inatokea mara chache sana, au unaweza ukaenda na beat na kila kitu, then msanii anasema da jamaa, kuna jamaa fulani alinitumia beat, kama iko na mimi tusikize, nadhani tunaweza tukafanya kitu. Mkishakubaliana, mimi sasa ndo narudi kwa producer sasa kuhusu kuimiliki hiyo beat, kulipia na vitu kama vingine kama hivyo. So mara nyingi tunashirikiana. Kuna wasanii ambao si waandishi, kuna wengine ni waandishi, lakini nyimbo yoyote ambayo mimi inahusiana na mimi nashiriki kwenye kuitengeneza kwa 90%.
Okay.
Yeah.
Sawa. Naweza nikaanza. Sawa. Umetaja wimbo ambao tayari ushatoka na unafanya vizuri kwa sasa hivi.
Yeah.
Na unayemtaja umemshirikisha ni msanii mmoja tu ambaye ni Harmonize.
Yep. Yes.
Tunahisi kama kuna kitu hakiko sawa, pengine kuna mtu ambaye hamuelewani vizuri ndio maana haumtaji moja kwa moja, ambaye Harmonize alishamtaja direct Esmaplatnumz kwamba ameshirikishwa kwenye wimbo wa Say Yes. Kwa nini haumtaji? Mna mpango wa kumuondoa ama mmefikia makubaliano kwamba asitajwe kwenye mazungumzo yenu katika mfumo wa kibiashara?
Sio kwamba tunataka kumuondoa ama tunafanyaje. Unajua kuna untold stories zinatokeaga sana kwenye sessions, studio sessions nyingi sana, ni vile tu watu hawasemi. Mimi nikikuuliza hapa nyimbo ya Mboga Saba utaniambia ni Mr Blue featuring Alikiba, lakini kuna sauti ya kike pale kwenye chorus, lakini wewe ono kwamba ni Mr Blue featuring Alikiba.
Alikiba.
Nikikwambia nyimbo ya Naogopa ya Marioo utaona ni Marioo featuring Harmonize, lakini pale kuna sauti ya kike kwenye bridge kabla ya chorus kwenye verse ya Konde Boy, lakini hujasikia huyu mtu ametajwa. So inatokea kwenye nyimbo nyingi sana, mnakuwa studio labda mnahitaji Harmonize au kuna sauti ya kike mnataka ipite chini sound isikike vizuri. Mtu saa nyingine hamjapanga tu na msanii amekuja kwenye session zako unamwambia naomba tupigie hii hapa. Ukiwauliza wasanii wengi hiyo wanajua. Kwa hiyo hata hiyo kutokumtaja sana ni kwa sababu mimi mwenyewe binafsi kuna nyimbo ambayo inaitwa Tuna Shine ya P-Funk, Rapture pamoja na Conboi. Mimi ndio nimefanya intro, lakini ukiangalia nyimbo utaona ni Bongo Records, Rapture pamoja na Conboi. Mi yani zile zinaitwa addition vocals. Au pay credit kama umeshirikishwa
Esma alikuwepo lakini kwenye ngoma.
kwenye.
Yaani siku ya kurekodi hiyo kazi Esma alikuwepo.
Hiyo ngoma Esma akaingiza sauti kweli?
Ndio maana sauti yake ikawa inatajwa kwamba imehusika.
Wakati hii nyimbo inatoka, mimi niliandika vizuri sana namna jinsi ambavyo hii nyimbo ilipatikana. Niliandika vizuri kwamba ilikuwaje, kwamba ilichukua kama karibia miezi miwili kupatikana ule wimbo, na siku ambayo Konde Boy anarekodi, yani tulichagua beat kwamba tufanye kwenye beat, mimi nikachimba zangu nyumbani.
Kwa hukuwepo.
The next siku ya siku tunakutana asubuhi, Jima ananiambia bwana, jana nimebonge moja la ngoma. Kwa hiyo mimi hata Esma kwa alivyohusika mimi sikuwepo.
Kwa hiyo wakati ngoma inaandaliwa Say Yes 7 wewe hukuparticipate kwa 100%.
Harmonize ni genius kwenye uandishi. You know that. Hakuna kitu ambacho unaweza kumshauri. Sasa umshauri Messi jinsi ya kufunga, au sio?
Baada ya kusema yale mtandaoni ulimuuliza na akasemaje?
Esma kuonekana katika
Naam?
Kwamba alisema Esma yupo kati ya zile sauti.
Yes.
Wewe hukujua mpaka Harmonize anakuja kutangaza mitandaoni au ulikuwa unajua?
Aliniambia kwamba bana hapa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Esma kaweka maneno mawili matatu hapa.
Ah, okay.
Naam.
Jibu lilikuwa nataka hilo.
Yes.
Yeah, yeye kama yeye mwenyewe amesema na huo ndio ukweli.
Alishia tu Esma, hakuendelea Esma Platnumz.
Naam.
Alishia Esma tu. Hakuendelea Esma Platnumz.
Akumaliza Esma Platnumz, alisema Esma.
Kwa hiyo alishirikisha ni Esma ama ni Esma Platnumz?
Ni rafiki yake ambaye anaitwa Esma. Sasa sijui
Unamjua lakini?
Rafiki yake na Harmonize.
kama ni Platnumz. Yeah, mimi studio kwa kweli sikuwepo. Ulikuwa usiku wa manane, usiku mkubwa. Naam.
Iko hivi.
Kwa nyumbani aliingizwa
Mimi nilikuwa nyumbani, yeye alikuwa anafanya session.
Sawa.
Yeah.
Taratibu uko hivi, kwenye kusplit mapato lazima kila aliyehusika kwa jina lake la kuzaliwa huwa anatajwa pale ili aweze kupata kilicho haki yake. Kwenye hii split ya Say Yes, anayeonekana kuwa atapokea mapato kwa nafasi yake kwa alicho participate, jina lake ni nani?
au mibaraka tu.
Ama amewa favor tu kwamba guys chukueni.
Mkaenjoy.
Mimi nilimshirikisha Harmonize. Nyimbo inasema DJ7 featuring Harmonize.
Okay, Seven, swali aliuliza Roger mwanzoni kwamba wewe upo, tunakujua upo Konde Gang.
Yeah.
Yes, na hatujaona hata timu ya Konde Gang hapo kuja kusupport na nini. Unajua zile mabouncer manini crew nzima ile mzee wangu.
Yeah.
Kama mnavyofanyaga kwenye album za wasanii wengine, hatujaiona.
Yeah.
Tusiende huko sana. Wewe ni official DJ wa Harmonize.
Yeah.
Ila haufanyi kazi Konde Gang.
Mimi ni staff pale. Yaani mimi ni mfanyakazi wa Harmonize. Sijasainiwa. Kwa mfano Konde Gang kama Konde Gang ina watu wengi pale nyuma. Kuna wasanii afu kuna watu ambao wanafanya, kuna watu wa digital, kuna watu wa kupromote, kuna bouncer, kuna manager, kuna nini. Umeelewa? Wale watu, ile ni timu ya kutengeneza, kufanya kazi za Harmonize. Sio kazi za Konde Gang, kazi za Harmonize. Hata Ibraah anampiga picha wake, ana DJ wake, ana manager wake. Kwa hiyo hata Seven ana watu wake ambao wanafanya kazi za Seven. Yaani hatuwezi kuchanganya watu ambao wanafanya vitu vya Harmonize ndio waende kufanya vitu vya Seven. Mimi naweza nikawaomba msaada miwili mitatu huku nyuma, lakini hawezi. Hii ni face of Harmonize. Yaani ukimwona mnyama sehemu unajua kwamba Harmonize yuko hapo. Ukimwona Mchopo unajua kwamba mnyama yuko hapo. Konde yuko hapo. Lakini ukimwona Seven naye ana watu wake kama ambavyo unaona na business manager wangu ambaye anafanya kazi zangu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo watu wako wanatoka nje ya Konde Gang.
Anaweza kawa ndani ya Konde Gang, anaweza kawa nje ya Konde Gang, as long as mimi na yeye tuna bond na tunaweza tukafanya kazi.
Unaweza kututambulisha kulia kwako nani?
Kwa sababu hawezi ku Yes, kama watu wote ni bosi wenu ni mmoja, utawezaje kumwajibisha kwenye kazi zako? Ni ngumu sana pia. Kwa hiyo lazima mimi niwe watu wangu ambao naweza nikawa control na tukaenda kwenye speed ambayo mimi naona ni sawa.
Tambulisha basi baadaye.
Tambulisho kidogo Seven. Huyo ni meneja wako?
Huyu ni meneja yangu, huyu ni mwakilishi wa Regency Hotel hapa. Yes, yeah, kwa sababu hapa ndo tupo na yes.
Sawa, mimi nina swali moja Seven. Wakati Harmonize anaposti wimbo ambao mmeshirikiana naye, niliona alikuwa anamgusia mwanadada Poshi, na ni mtu ambaye ukitazama mnahusishwa husishwa, japo yeye Poshi haoneshi direct kama ana uhusiano na wewe. Imekaaje? Ni mtu ambaye ndo Harmonize anajaribu kukutengenezea mazingira umpate, ama ni tayari umempata, ama uliwahi kupita, ama imekaaje?
Na kuongezea hapo, kuna siku ulivaa t-shirt ambayo ina picha ya Poshi.
Yeah, nice.
Kimeumana. Kimeumana, kimeumana. Poshi mimi ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu, tumekuwa tukisapotiana. Kama mnadhani mliwahi kuona tumefanya event kubwa sana ya Yacht Party pia. Amekuwa ni mtu ambaye ni mshikaji wangu sana. So ni hivyo, unajua Bongo wakikuona una roll na mtoto mzuri wanajumlisha kwamba kwa namna yoyote ni mpenzi wako. Lakini mimi ni mshikaji wangu na tunapiga sana story, tunataniana. So hata Konde Boy kuhusisha ilikuwa ni katika hali ya utani, kwa maana ndio mtoto wa kike ambaye ananiona mimi na roll naye sana. Lakini hatuna mahusiano yoyote na ni mshikaji wangu kama ambavyo niliwahi kuwa na washikaji zangu huko wengine. Yeah.
Okay.
Ikija kuwa rasmi tutasema.
Sawa, kuna story behind. Kuna baadhi ya wasanii ambao pia wamekuletea changamoto, tumezisikia mtaani. Wamekuletea changamoto kwenye albamu yako. Kuna baadhi ya wasanii pia inasemekana kwamba umefuta mpaka verse zao. Mmoja kati ya wasanii pia tulisikia, sijui kama nina uhakika, labda utathibitisha, Jay Melody, mmoja kati ya wasanii ambao inasemekana alikuwa kwenye albamu yako kutokana na kutokea na umuhimu wake na nini kuhusiana na kauli umefuta verse yako. Tuliweke clear hili labda.
Na kwenye ngoma alikuwepo yeye na Harmonize. Yaani alikuwa anashirikiana yeye na Harmonize.
Kwa sababu nadhani haipo tena kwenye album, tukizungumzia inakuwa hakuna kitu inatuongeza, si ndio? Nadhani tungeiacha tu.
Lakini unaweza kutuelezea ilikuwepo kwenye mipango ya album haikuwepo?
Lakini yes, Jay Melody yes alikuwa kwenye ngoma ya Say Yes, it's true. Wao wana taratibu zao za kuachia kazi na sisi tuna taratibu zetu za kuachia kazi, so Tumeamua tuiweke pembeni tuendelee na sisi kama sisi, lakini ni kweli alikuwa amerekodi na the song
Shida ilikuwa ni shida.
Nadhani wana management yao mpya ambao wana mazungumzo nao, walikuwa wana utaratibu wao ambao wanajipangia, hawataki kutoa nyimbo sasa hivi, na sisi nyimbo yetu, mimi seme nyimbo yangu lazima itoke sasa hivi, nilikuwa nataka itoke hivyo, so ikabidi tu tutoe verse na tuendelee. Maamuzi yalikuwa ni ya kwangu mimi kwamba ya tuiweke pembeni tuendelee na project.
Ulimshirikisha
Mpaka anakuja kurekodi management nadhani sikuwa inajua.
Amna, unajua kurekodi nyimbo ni jambo jingine, kuitoa nyimbo ni kitu kingine tofauti. Kwa maana ya unaweza ukafanya nyimbo na msanii labda leo mko hapa, lakini kesho akasaini management nyingine pia. Unaweza ukasaini nyimbo na umefanya nyimbo na msanii lakini management ikawa labda amesaini management ambaye haimruhusu kutoa project ndani ya miezi 6. Ukifanya ya inatokea sana, labda ndani ya miezi 6 ama ana matatizo nayo, yani labda msanii alikuwa amesaini sehemu anataka kutoka, mnafanya nyimbo ile management ya mwanzo ambayo inamshikilia anamwambia hata kazi yake yote isitoke. Umeelewa? Mimi nimefanya nyimbo na Lui ambayo inaitwa Gimme, nyimbo imetoka. Lui alikuwa na matatizo na management yake, management yake wamenitumia email kwamba ni take down wimbo. Umeelewa? Hiyo inatokea sana. Ndio maana ni kama ambavyo ilitokea hata Lui kwa Marioo, yani management haitaki nyimbo itoke, Lui msanii yuko tayari nyimbo itoke. Mwisho wa siku verses ilitolewa. Ndivyo inavyotokea. Inatokea mara nyingi sana.
lakini.